Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo tunaenda kujifunza jambo la muhimu kwenye safari yako ya wokovu, safari yako ya maisha, safari yako ya kumjua Mungu na kuja kuwa mtu mkuu hapa duniani, lakini mwisho lazima uende mbinguni. Lakini kabla ya kwenda mbinguni, kabla ya kufanikiwa, kabla ya kumpendeza Mungu, nataka haya mambo yaelewe. Leo tunaenda kuangalia maswali haya matano kila Mkristo ni lazima ujiulize. Kama hujawahi, Ukristo wako una mashaka. Kusoma kitabu cha Wafilipi 4:13 anakuambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yeye akutiaye nguvu ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa nataka nikuulize, je, haya maswali ulishawahi kujiuliza? Swali la kwanza, je, unampenda Yesu kutoka moyoni mwako zaidi ya mtu au kitu chochote? Kwa sababu Yesu alitamka kwenye maandiko kwamba atakayeshindwa kuwakana wazazi wake, ndugu zake, kila kitu na nafsi yake na akanifata mimi, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Je, unataka kuwa mtumishi wa Mungu? Je, unataka kuwa mtu unayempendeza Mungu? Unataka kuishi maisha matakatifu? Unataka kufanikiwa kwa njia ya kimungu? Je, swali, unamjua Yesu? Unampenda Yesu kutoka moyoni? Kujua stori za Yesu, kujua Yesu alizaliwa wapi, alikufa lini, hayo si ya msingi. Yesu anakaa moyoni. Sasa moyo wako una maandalio? Ni mzuri? Umebeba Yesu kwa kweli kweli, au Yesu yuko mdomoni? Maneno unayoyatamka lazima hakikisha anatoka moyoni na unakiri na kuamini moyoni mwako kabisa kwamba Yesu Kristo ni Bwana, alikufa akafufuka na yupo anafanya kazi mpaka leo kwenye maisha yako. Na si kusema hayo, bali hata matendo yako yanaenenda kwa jinsi ya sheria na utukufu wa Yesu Kristo. Lakini swala la pili la kujiuliza, je, unaishi maisha matakatifu au ya dhambi au ya machukizo kwa Mungu? Isaya 59:1-2 anakwambia, mkono wangu si mfupi usiokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu. Lakini Isaya 1 anakwambia hivi kwamba utaandaa makutano, utatoa sadaka, utakesha, utafunga, utaomba sala nyingi na ndefu, lakini usipokuwa ni mtenda mema, ndugu yangu, jua Mungu ataziba masikio. Leo jiulize maswali, maisha yako ni matakatifu? Maisha yako hayana chuki? Maisha yako yana upendo? Sheria kuu mbili ambazo Yesu Kristo alizitoa kwa kila mwanadamu yeyote, ampende Mungu kwa moyo wake wote, akili zake zote na fahamu zake zote, lakini pia ampende jirani yake kama nafsi yako. Sasa ukiona haumpendi Mungu kwa nafsi yako, akili yako, fahamu zako, ina maana zile dhambi zote unaweza kuwa unazifanya. Ndugu yangu, leo mpende Kristo Yesu kwa moyo, akili na fahamu zako zote, lakini pia wapende ndugu zako kwa moyo wako na jitenge na dunia kabisa. Tatu, je, una upendo? Matumaini ya imani yanaongozwa na upendo. Chuki, tamaa, mashaka ni milango ya shetani. Kisasi ni milango ya shetani. Kuachana ni milango ya shetani. Kugombana, kutosamehe ni milango ya shetani. Mungu aliupenda ulimwengu hadi akatoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe tiketi ya kumjua Mungu ni upendo. Ndio maana akasemaje kwamba ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na sura ya 13 na 14, anakuambia karama zote zinaongozwa na upendo. Usipokuwa na upendo, hata kama ulikuwa ni nabii, unabii utaondoka. Ukiwa hauna upendo, hata kama ulikuwa unanena kwa lugha, lugha itaondoka, Roho wa Mungu ataondoka ndani yako. Kitu cha nne, jiulize swali hili. Je, ulishawahi kumtumikia shetani? Je, bado unamtumikia mpaka leo? Jiulize hilo swali. Kumtumikia shetani ni kujitenga na Mungu na kuangamiza maisha yako mwenyewe. Kumbuka maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Unapomtumikia shetani, kwa mwanzo unaweza uone unapata viela, kwa mwanzo unaona kama mambo yako sawa, lakini baadaye mateso yatakuandama. Ushawahi kuona wachawi wanatoa hadi watoto wao kama kafara?
Ulishawahi kuona wafanyabiashara wanatoa kafara? Ulishawahi kuona maisha ambayo hayafai ya kishetani yanayoendelea kwenye maisha ya watu? Ushawahi kuona ni tajiri unatembea peko? Ushawahi kuona ni tajiri hulali ndani ya nyumba yako? Kwa hiyo kumbe kumtumikia shetani ni kuwa mchawi, mlevi, mganga, shoga na tabia zote chafu, wivu, unyang'anyi, kutokusamehe, kuhukumu. Hayo yote huwa ni kazi za shetani. Ndugu yangu, nataka nikuulize, kwa nini unawachukia wazazi wako? Kwa nini hausamehe? Kwa nini una wivu? Kwa nini una tamaa? Kwa nini ni mzinzi? Kwa nini unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu? Hayo yote ni hatari sana. Kwa nini unaangalia picha za kidunia? Kwa nini unaangalia picha chafu mtandaoni? Unasikiliza miziki michafu mtandaoni? Ndugu yangu, usipotengeneza mipaka yako kuenenda kwa roho kuliko kwa mwili, ndugu yangu, Mungu atajitenga na wewe na maisha yako ya Kikristo yatakuwa ni ubatili. Tano, je, unafanya nini kila siku? Jiulize maswali haya. Swali hili usipokuwa unajiuliza, ndugu yangu, je, unashinda vijiweni? Je, ni mbea? Je, huna kitu cha kufanya cha kumtukuza Mungu? Huna kazi ya kufanya? Ufanye kazi ya Mungu? Ndugu yangu, jitahidi kila wakati unasoma Biblia, unasali, unafunga. Jitahidi kumtafuta Mungu maadamu anaonekana. Watu wengi hapa duniani hatufanikiwi kwa sababu, si kwa sababu hatujaumbika kufanikiwa, hatuombi, na tukiomba tunaomba vibaya. Lakini pia mbali na kuomba tunakuwa na wivu, tunakuwa na chuki, hatupati. Kwa Mungu anahitaji moyo safi, kwa sababu anakuambia heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya 6 mstari wa ngapi ngapi pale. Kwa kumbe maisha yako yanahitaji neema ya Mungu, kuenenda kwa njia inayompendeza Mungu, ili maisha yako yasije yakateseka. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike 5 sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 anakwambia ombeni bila kukoma. 16 anakwambia furahini siku zote. Lakini 18 anakwambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, lakini pia na Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza anakuambia hivi kwamba vita vyatoka wapi? Mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Anakuambia mstari wa pili kwamba mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Tatu anakuambia hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mstari wa 4 anakuambia enyi wazinzi, hamjui kama kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mstari wa 5 anakuambia au wadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie ndugu yangu, unachotakiwa haya maswali kama Mkristo, usipojiuliza Ukristo wako utakuwa na mashaka. Jiulize, jijibu, naishi njia inayompendeza Mungu. Hakika mimi nakupa uhakika utafanikiwa sana, utastawi sana, utakuwa nyota sana, utabarikiwa sana. Chochote utakachokitia mkono wako kitafanikiwa. Katamke maneno haya kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nakupa uhakika hayo yote yatakupata kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.